Yes, karibu sana mtazamaji wa NasoTv, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuweze kwenda pamoja mimi na wewe kuanzia hivi sasa mpaka hapo itapofika tamati. Yes, bwana, kama umesubscribe basi ni sawa. Yes, lakini kuna taarifa ya rais, makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji ambaye ametema cheche akasema kwamba watakwenda kuionyesha Tanzania na Afrika kuwa Yanga ndio timu pekee ambayo itakwenda kuvunja ule mwiko ambao kwa muda mrefu mashindano mengi ya CAF Confederation na vitu kama hivyo timu zimekuwa hazivuki na kuchukua ubingwa. Amesema kwa muda mrefu mashindano ya African CAF Champions League na Confederation yamekuwa yakitawaliwa na timu za kaskazini mwa Afrika. Yanga kukutana na timu mbili kwenye hatua ya makundi kutoka ukanda wa kaskazini mwa Afrika, Al Ahly na CR Belouizdad, inatupa fursa ya kucheza na timu zenye uzoefu, na endapo tutatoka kwenye kundi hilo tutakuwa tumepata mechi zenye ushindani mkubwa. Kwa ubora wa kikosi chetu tunaamini tutavuka hatua ya makundi na kwenda hatua inayofuata robo finali, na safari yetu itaendelea hadi hatua ambao hakuna timu ya Tanzania iliyowahi kufika kwenye mashindano haya ya ligi ya mabingwa Afrika. Yes, hiyo ni kauli ya Arafat Haji, makamu wa rais wa Dar es Salaam Young Africans, akijinasibu na kujinadi kutokana na hiyo. Lakini comment nyingi anasema unaongea kama kwamba ziliposhindwa hizo timu nyingine wewe timu yako haikuwepo, wakati ndio timu kongwe zaidi hii, inamaanisha ndio timu iliyoshindwa kufika huko wanakosema wala nyingi zaidi. Anasema kwa hiyo Morocco na Aziz Ki watawanga mpaka kimataifa, ngoja tungoje. Anasema Yanga ilianzishwa mwaka 2018, mwaka huo huo ndio wakapanda ligi daraja 2019 walipanda. Okay, huyu jamaa anaandika kitu gani? Anasema utu bana, huyu kwenye supu alikula nini? Anasema hii ilianzishwa 1995 na ndio imeingia makundi baada ya miaka 25, au ndio timu mpya. Anasema Arafat kanywa supu ulale. Anasema hiyo miaka mitatu yenu ilikuwa haijaanzishwa theni hamtatoboa kule, hamnaga kubebwa. TikTok so sawa. Anasema kwani wao miaka yote hawakuwepo. Anasema hicho ndio kipimo cha Yanga. Viongozi wa Yanga waongee na mashirika yao ya mpira ambapo wachezaji wako kwa ajili ya mechi za kimataifa, wawaombe baadhi ya mechi hizi za kwanza wacheze, waruhusiwe. Okay, jamaa anaandika kitu gani? Anasema yes, anasema tunazidi kuombea dua viongozi na wachezaji, inshallah itakuwa heri. Anasema au hii timu mpya Tanzania, timu gani zilishindwa kufika taja bana. Anasema Yanga ya kimataifa. Anasema daima mbele nyuma mwiko, timu ya wananchi. Anasema huko sasa ni kutakuwa mbinguni. Anasema bado okay. Anasema wengine tutafika usiku hata wa manane. Anasema huyo okay. Anasema Yanga si ndio timu kongwe kuliko zote nchini, kwa hiyo tulitakiwa mifano yote na mazuri yote yaanzie kwao, lakini imekuwa kinyume sasa. Leo hii unajikosha nini? Nani asiyejua kila zuri linaanzia Simba? Mwambie huu sio muda wa maneno utobana. Yes, hizo ni comment bana. Hata pia unaweza kubonyeza comment chini ya video hii na ukaandika chochote kile ambacho unafikiri tunatakiwa kukifanya kutokea hapa. Asante, uwe na wakati mwema.